Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Tunaendelea na silsila yetu nahnu ma'al Quran fi shahri Ramadan, sisi na Qur'ani katika mwezi ambao ndani yake umeteremshwa Qur'ani, na tumefika sasa katika kumi la pili. Leo ni tarehe 11 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona vile namna siku zinavyoenda mbio, na sisi yataka tujiulize masuala pale tunaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukitaamali, ni yapi yale ambayo tuna ya fahamu katika kutaamali kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye neno haraka. Mungu ataka tufanye haraka, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah subhanahu wa ta'ala atutaka tufanye haraka, tukimbilie maghfira yatokanayo na yeye, wa janna, na tukimbilie janna. Nataka tubaki kwenye aya hii tuiangalie inaharakisha kitu gani katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ni amri hii anatuamrisha, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Sari'u, fanyeni haraka. Sasa je, sisi siku 11 zimepita, tumeomba msamaha kiasi gani? Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha katika masiku haya matukufu yaliyopita. Kiasi gani tumekithirisha kufanya khairi za kusoma sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kiasi gani tumehudhuria majalisi dhikr, pahali ambapo tutakumbushwa aya za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Tumeweza kuhuisha suna za Bwana Mtume kiasi gani? Kiasi gani tumeiepuka dunia na mambo yenye kutughuri sisi, ambayo mwezi huu ni fursa. Mashaitani wamefungwa, lakini nafsi zetu bado zina kazi, kwa sababu nafsi ni amaratun bisu, inamwamrisha sana mwanadamu mabaya. Sasa tumeweza vipi sisi kupambana na nafsi zetu katika haraka zetu za kila siku na kutitia katika mizani? Sote tujitie katika mizani ya kujipima, kujiangalia kwamba kiasi gani tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nataka hili neno sari'u linakuathiri kiasi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia fanya haraka, tufanye haraka. Amri sote tunaambiwa sari'u ila maghfira, tukimbilieni msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi tunakithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tunafunga mchana na usiku tunakwenda katika sehemu za fasadi na munkarat, sehemu ambazo hazimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hoja ambazo hazina maana, kufuata hawa za nafsi zetu na kwenda kufanya ufisadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? La haula wala quwata illa billah. Yani wewe mwanadamu yataka ujitie katika mizani ya kujipima, kujiangalia kiasi gani umeipa uzito aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amekuja, inni lakum minhu nadhirun mubin, mimi ni mwenye kuwabainishia na kuwatahadharisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na sisi kwa udhaifu wetu tulionao, wacha kuiweza adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiukamilifu wake, hata zile adhabu chache, zile adhabu ndogo hatuziwezi adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii dunia ni daru al-ibtila, pahali pa kufanyiwa maondo na mitihani, na akhira ni darul jaza, pahali pa kulipwa. Sasa hapa penye mitihani lazima tujiangalie sisi tunataamaliana vipi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoambiwa fafirru ila Allahi, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sisi tuko kwenye mbio za dunia wakati wote? Kwa sababu huenda ikawa mmoja wetu atatoka na sufuri, na hii ni hasara kubwa sana. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban, imani na kutarajia malipo. Man qama fi Ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama fi lailatil qadri. Zote hizi zatuelekeza sisi kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini suala yataka tujiulize, tuwa kweli kiasi gani sisi kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hisabu zetu ni za kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu au ni kukimbilia dunia? Hapa hii ndiyo yataka iwe ni mizani ya kujipimia wewe, kiasi gani unatoa wakati wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi gani unatumia wakati wako wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi gani unakimbilia kule anapotaka Allah umkimbilie yeye. Haya ndiyo masuala ambayo yataka sisi tujiulize, ikiwa sisi kweli tunaishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujiangalie ukweli wetu katika masala haya. Je, ni kweli tunakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunatukuza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki? Yani tunazitukuza zile amri za Mwenyezi Mungu inavyotakikana sisi tuzitukuze amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ni katika watu wenye kutukuza amri ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo tukimbilie kwake, fafiru ila Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Dhariyat atuambia tukimbilie kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu. Tutafute nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutafute mardhati llahi Subhanahu wa Ta'ala, tutafute radhi za Mwenyezi Mungu. Na radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika imtithalul awamir, kufuata zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo. Radhi za Mwenyezi Mungu inapatikana kwa mambo haya: amri zake tuzitekeleze, makatazo yake tujiepushe nayo, na tujikurubishe kwake ili tupendwe na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wanampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La shaka mtu mwenye akili atampenda sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikiwa ihsani ya mwanadamu katika dunia, akikufanyia ihsani ndogo, wewe utakuwa unaelekea kwake mwanadamu na kumpenda akikufanyia ihsani ndogo. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, wewe mzima Ni ihsani zake Allah subhanahu wa ta'ala. Taamal haya na tuishi pamoja na Qur'ani, na usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kumtumia mwenzako hii message, na wewe uwe ni mshirika katika addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kumwonesha mtu khairi ni sawa na yule mwenye kufanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.